Wananchi wa kijiji cha Yakobi mkoani Njombe ambao siku chache zilizopita waliingia katika mvutano na serikali ya kijiji kutokana na kulazimisha vijana kujiunga na jeshi la mgambo bila ushirikishwaji, wameendelea kuwapinga baadhi ya watendaji kijijini hapo wakidai kuwa wanachochea migogoro badala ya kuhimiza maendeleo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Awali, siku chache zilizopita, wananchi wa kijiji cha Yakobi katika halmashauri ya mji wa Njombe waliingia katika mvutano na viongozi wa kijiji kwa kile kilichodaiwa ni kutokuwepo kwa ushirikishwaji katika zoezi la kukusanya vijana kwa ajili ya mgambo, hali iliyotajwa kukiuka haki za binadamu.
Tuliifungia kuanzia ile saa 3 mpaka saa 12 asubuhi. Hakuna mtu kupata haja yoyote ile. Haja ni mle mle ndani.
Kufuatia hali hiyo, taarifa zinaeleza kwamba serikali ya wilaya iliunda tume ya kuchunguza na kujua tatizo, ambapo imemsimamisha kazi mtendaji wa kata, lakini pia iliagiza afisa tarafa ambaye ndiye anasemekana aliongoza zoezi la kukamata kamata kufika na kutoa ufafanuzi kwa wananchi hawa.
Leo tumeambiwa anakuja afisa tarafa hapa akiongozana na mheshimiwa diwani. Amepiga chenga njiani, tunasubiri anakuja, anakuja hadi saa hizi haji. Lakini yeye kwa kuwa analifahamu lile swala na ile akaunti anayo yeye mfukoni, ndio hivyo anapiga chenga.
Tunataka serikali ifike hapa.
Mwenyekiti na mtendaji wa kijiji wakishirikiana na diwani wa kata ya Yakobi wametumia nafasi zao kuzungumza na wananchi.
Kuna tume imeundwa kufuatilia hili jambo, sio kwamba limekaa kimya hivyo kama mnavyofikiri.
Awali taarifa kutoka katika kijiji hiki zilieleza makundi ya vijana kukimbia kutokana na kuogopa kujiunga na jeshi la mgambo, lakini hali hivi sasa ni shwari na vijana wengi wameanza kurejea kujiunga na familia zao kuendelea na maendeleo mbalimbali katika eneo hili. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.